Sasa tuongelee asili ya ubwana wa Yesu. Maana nimesema Yesu ni Bwana, ndiyo mada yetu hapa. Kwa hiyo huu ubwana Yesu aliutoa wapi? Asili ya ubwana wa Yesu ndio tutaiongelea hapa. Nimesema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo ni vizuri kuona katika Biblia kuthibitisha hiki tunachojifunza kwamba wewe unasema Yesu ni Bwana. Umetoa wapi hayo maneno? What are you backing with? What are you backing your statements with? Kila nitakachokiongea ni lazima kiwe backed na neno la Mungu ili kiweze kuwa na thamani na ya kuweza kuaminika. Kwa hiyo ubwana wa Yesu naweza kuthibitisha. Kwanza tutasoma katika Yohana sura ya 13 mstari wa 13. Bwana Yesu mwenyewe alithibitisha kwamba yeye ni Bwana, ambapo anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaonyesha hapa kwamba yeye ni Bwana. Yeye mwenyewe ni Bwana. Maana yake asili yake sio asili ya utumwa, na ubwana wake ni ule uwezo wa kuushinda udhaifu, kushinda madhaifu yote. Unajua kule kung'ang'ania kuwagandamiza watu na vitu kama hivyo ni udhaifu, ni udhaifu. Kule kukasirika ni udhaifu. Kule kukwazika ni udhaifu. Na kila mtu anao huu udhaifu, kwa sababu katika mwili udhaifu huo upo siku zote. Kwa hiyo ninaposema Yesu ni Bwana, kuna mahali ameandika, nafikiri kwenye Marko sehemu fulani anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa. Kwa hiyo Yesu sio Bwana aliyekuja kutumikiwa, na ubwana wake sio, haukuwa kwa ajili ya kumtumikia yeye. Haukuwa kwa ajili ya kumtumikia. Ulikuwa ni kwa ajili ya kuwabadilisha watu ili wafanye nini? Warejee katika asili ambayo Mungu aliwaumba mwanzoni, kuwatoa watu katika utumwa. Ndio maana anasema mwana wa Adam hakuja kutumikiwa, bali kutumika kwa kujitoa mwili wake kuwa dhabihu ya dhambi. Kwa hiyo kutumika kwake ilikuwaje? Aliweza kushinda ulimwengu. Aliishi maisha yake hapa duniani akiwa mshindi. Alikuwa bwana wa mambo yote yaliyokuwa yanamshinda mtu. Alikuwa bwana wa mazingira ya dunia. Alikuwa bwana wa nchi na mbingu. Alikuwa bwana wa maji. Alikuwa bwana wa chakula. Alikuwa bwana wa mali. Alikuwa ni bwana wa kila kitu kilichokuwa kinamzunguka. Sasa hivi mabwana wako wengi, nilisema pale mwanzo kwamba mabwana wako wengi sana. Mali zinaweza zikawa bwana, ni bwana mkubwa sana. Kuna watu wengine wako tayari kufanya kitu chochote ili kumtumikia huyu bwana mali. Kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia, anasema yeye alikuwa anafanya biashara moja kubwa kwelikweli, ilikuwa ni biashara nzuri na alikuwa anapata hela nyingi. Halafu sasa cha kushangaza, alikuwa akipata zile hela, furaha yake ni kuona kwamba kwenye akaunti yake hela zinaongezeka tu. Hela zinaongezeka. Zinafanya nini? Furaha yake ni kuona zinaongezeka tu, hazipungui. Hata mimi nilikuwa na hiyo tabia. Yaani kutoa hela kununua hata vifaa sijui vya ujenzi, unajenga nyumba, eti inakuuma. Inaniuma eti kutoa hela kwa ajili ya kufanya kitu chema tu, kwa ajili ya kuzitumia zile hela. Maana ndio kazi yake, hela lazima zitumike. Kazi ya hela ni kunisaidia mimi kutimiza malengo ya maisha yangu. Yale mambo unayotaka kufanya yanayohitaji hela, Naitumia hela kwa sababu hela ni mtumwa. Hela sio bwana wangu mimi. Hela hainiongozi mimi. Hela inanifanya, yani ina facilitate vile vitu ambavyo nataka kufanya. Kwa ni vizuri sasa, au nisemeje? Niseme kwamba Yesu alikuja kuonyesha jinsi ambavyo mtu anatakiwa kuwa ni bwana. Yani bwana maana yake ni mtawala. Ni Bwana anayetawala mazingira yake. Kwa hiyo Bwana wa Yesu unakuja na kule kuweza kuyatawala mazingira yake. Huwezi kuyatawala mazingira yako kama asili yako ni asili ya utumwa. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Utavushwa kutoka katika utumwa kwenda katika uwana. Kwa hiyo siri ya kubadilika kwa asili yako ni kumkiri Yesu. Kwanza unaamini moyoni mwako, yani unakubaliana naye, unakubaliana na Mungu kwamba Yesu ndiye Bwana. Yesu ndiye aliyeshinda ulimwengu. Yesu ndiyo aliyoishinda fedha. Yaani fedha au hela au dhahabu au chochote kile ambacho kina thamani duniani hakikufua dafu kwa Yesu. Hakikuweza kummiliki Yesu. Wala watu, wala watawala, wala wenye nguvu, wala wafalme, wala enzi, wala mamlaka za kidunia hazikuweza kumtiisha Yesu chini. Alipokuja alizitiisha. Alitiisha enzi, alitiisha mamlaka, alitiisha falme, alitiisha kila kitu chini ya miguu yake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Yesu ni Bwana, basi huyo ndio ambaye unapashwa kumwelekea, kumtegemea, kumtumainia, ili utoke katika ile asili yako ya utumwa uingie katika asili yake yeye ya uhuru. Kwa hiyo kila mtu ambaye anataka kubadilishwa asili yake, sharti moja, kuna masharti au kigezo kimoja. Kuna kigezo hiki: kumwamini Yesu, kumkiri Yesu kuwa Bwana, kuwa yuko hai, kuwa ndiye aliyeshinda. Kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda, ana uwezo wa kukufanya, sio tu kukufanya uwe mshindi, ana uwezo, ndiye mwenye uwezo, ndio pekee mwenye uwezo wa kukutoa katika utumwa na kukuingiza katika wana. Luka sura ya 9 mstari wa 23 anasema, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo siri ya kumfuata Yesu ni kuyaachilia yale mambo ambayo ulifikiri una uwezo nayo, una nguvu ya kufanya vitu fulani, kwamba unaweza kufanya vitu fulani, unaweza kushinda katika mazingira fulani, unaweza kushinda madhaifu yako, unapambana ili uweze kuyashinda yale madhaifu. Ukweli ni kwamba utapambana, lakini huna katika mwili wako huna uwezo wa kushinda hayo madhaifu, huna tools, huna capacity. Mwili wako hauna uwezo wa kushinda hayo madhaifu. Uwezo wa kushinda madhaifu upo katika roho ya Kristo, na ile asili ya dhambi nayo haiwezi, kwa sababu yenyewe kazi yake actually ni kusababisha madhaifu, si ndio? Si ndivyo inavyosema kwamba dhambi, utumishi wa dhambi unaleta mauti.
Kwa actually ile roho ya dhambi, roho ambayo ni dhambi, roho yenye asili hiyo, kazi yake ni kusababisha mauti na uharibifu. Kwa hiyo ukiwa katika ile roho, hata ufanye jitihada gani, ni kama vile unajitahidi kwenda mbele, lakini unapiga hatua za kwenda nyuma kila siku. Au nitoe mfano gani labda? Yaani ni kama kupuliza upepo. Sijui kushindana na upepo. Huwezi kushindana nao kwa sababu kwa asili tu hauna materials za kuweza kushinda wewe. Huna namna yoyote ya kushinda. Hauna. Ni lazima Yesu ndiye awe chanzo chako cha ushindi. Bila ya Yesu wewe huwezi neno lolote. Tasoma katika Yohana sura ya 15 pale. Pasipo yeye wewe huwezi neno lolote. Ni lazima kuwe na kinacho kusupport ili uweze kushinda. Ili uweze kutoka katika ile hali ya utumwa. Yule bwana dhambi aliharibu kweli kweli, aliuharibu utu wa mtu beyond repair. Yaani haiwezekani ule utu wa mtu wa kale ukakarabatiwa na ukaanza kuzaa matunda. Haiwezekani. Huyu mtu wa kale asili yake ni asili ya mauti. Kwa sababu ni asili ya mauti, hana ujanja wowote, hawezi kuzalisha kitu chochote, hawezi kusababisha kitu chochote chema, hata ukifanya juhudi kiasi gani. Kwa hiyo nataka niishie tu kwenye kusema hivyo kiujumla. Lakini Wayahudi walijitahidi kweli kweli kuzishika Torati. Walijitahidi sana kuwa ni watu wasiokuwa na hatia, ni watu wasiolaumiwa. Lakini Bwana Yesu mwenyewe amesema haitoshi hiyo, ni lazima upewe sasa roho mpya ndani yako, ndani ya mwili niseme, yani mwili huu uwe na roho mpya, ndipo unaposababisha sasa ushindi. Na huu mwili sasa ambao tayari ulikwisha kuharibika utaanza kuhuishwa kidogo, yani kwa sehemu, sio kidogo kidogo, yani kwa sehemu utaanza kuhuishwa. Hautahuishwa 100%, hautarejeshwa kwenye ile asili ya Mungu huu mwili, kwa sababu umeharibika. Hautarithi kuto kuharibika kamwe, lakini siku zote utakuwa na tumaini la ushindi, kwa sababu katika ndani ya huu mwili kuna roho ya Kristo iliyo hai, iliyo na uzima, iliyo na ushindi, iliyo na mafanikio, iliyo na kila kinachohitajika kuweza kushinda, ambayo baadaye sasa itapelekea kubadilishwa kwa mwili. Sasa tumaini la utukufu, tumaini la mabadiliko, la urejesho lipo katika Kristo, roho ya Kristo iliyo ndani yako. Kwa hiyo ni njia hiyo tu pekee inayoweza kukusababisha ukauona ushindi. Njia ya kumwamini Yesu kwamba ni Bwana. Ni Bwana manake yeye ndo anashughulika na mambo yako yote, ndo anayekuongoza. Kama una mawazo yoyote, yeye yale mawazo yanamhusu yeye, yeye ndo atakayesimamia mawazo hayo yaweze kufanikiwa. Bila yeye wewe huwezi kitu chochote. Utabahatisha bahatisha, hatimaye utaanguka. Hata ukipiga logic kiasi gani, logic yako itakwama. Tutaendelea katika sehemu inayofuata kujifunza kwa habari ya ubwana.